Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, tunamshukuru tena Muumbaji kwa kuweza kutupatia siku ya leo tena na wakati huu wa kipindi tunapokwenda kwa ajili ya huu unabii pale tulipoishia jana, na tena tuweze kukumbusha kwa wale ambao walikuwa na maswali jana. Naona kwamba wamekuwa kidogo wakiwa wanachelewa, lakini kwa kipindi ambacho tumeweza kufikia sasa, wale walikuwa na maswali wale wawili tena wangetakiwa kuweza kuwahi kabisa, kwa maana ndio linalenga hapo, lakini itakuwa inatufaidia sote, hata na wale wanaosikiliza ambao wapo katika madhehebu mbalimbali, lakini vile vile wakiwa katika imani mbalimbali au wakiwa hawaendagi kabisa kanisani wala msikitini. Kama tunakumbuka kwa siku ile ya jana, tulikuwa tukielezea habari ya hizi na mwenendo wa hekalu, Yesu anafanya nini mbinguni, na tukaelezea habari ya haya makanisa saba, tukawa tumefika katika hali ya kanisa la saba, tukawa tumeeleza hapo. Sasa baada ya kuwa tumeeleza hapo, tukasema ya kwamba kuna watu hapa walikuwa wakiuliza maswali wakielezea ama wakisema hawataki kabisa unabii, hawataki nabii yeyote ambaye yupo ila yupo nje ya vitabu. Yaani wao watajie tu nabii Yeremia, watajie tu Isaya, watajie tu Habakuki na kadhalika, waliomo ndani ya Biblia. Lakini tukawa tumewaeleza tena kwa taratibu, tukawaambia ya kwamba nabii sio wewe useme tu huyu mtaki ama useme ni nabii wa uongo uishie hapo. Wewe na wewe utakuwa ni muongo, maana kitu ni lazima kithibitishwe, na ili uthibitishe ni lazima uthibitishe kwa kupitia watu angalau wawili ama watatu. Hiyo ndivyo Taurati ilivyokuwa ikielezea. Kwa hivyo ukimsema kwa mfano leo anayeitwa nabii, mfano kuna nabii anaitwa nabii leo kiasi cha sasa, ukisema ni nabii wa uongo, thibitisha kwa maneno ya maandiko na si mdomo wako. Useme huyu ni nabii wa uongo kwa sababu moja, mbili, tatu. Unaona eh? Sasa tulikuwa tumesema habari ndogo kidogo, tukaelezea habari ya hali ya kanisa la saba. Tulieleza kipindi fulani kwamba kuna hivi vinara vya taa, vinara saba vya taa. Katika vinara saba vya taa tukaeleza ya kwamba makanisa historia yake yametokana, Mungu mwenyewe anajua yatatokea. Kwa hivyo alikuwa amekwisha kutoa ishara, si kwamba yote anayakubali, lakini anajua hadi Muhammad, na niliwaambia na yeye ametabiriwa, Biblia imetabiri Uislamu utatokea, lakini tu hauwezi ukapata jina Uislamu katika Biblia, lakini katika mwenendo wa kiunabii hakuna jipya. Mungu alijua na akawaambia kabla mambo hayajatokea, mambo hayajatokea, na hayo yote yametabiriwa katika kitabu cha Ufunuo. Sasa kwenye kipindi hiki cha kanisa la saba ndipo ambapo tulikuwa na mgogoro napo, tukasema kuna watu wanaitwa Waadventista wa Sabato, ndio tuliwagusa siku ya jana, baada ya kuwa tumegusa baadhi ya makanisa yanaitwa Pentekoste na makanisa yanaitwa Protestanti yaliyoibuka wakati wa kipindi cha tatu cha kanisa ama kanisa la tatu kwenda la nne, wakati wa shahidi anaitwa Antipas na kuendelea, bado tunaona kuna makanisa ya Protestanti yaliibuka, lakini katika uibukaji huo wa hayo makanisa hakukuwepo na kanisa la Waadventista wa Sabato. Mtu asikudanganye, lilikuwepo kama kanisa wakati huo. Sabato ndiyo ilikuwepo baada ya uumbaji. Siku ya saba ikawa ni Sabato. Hiyo hakuna anayepinga. Anayepinga ni yule tu ambaye haelewi na hataki kueleweshwa. Lakini kama taasisi ina unabii wake wa kuibuka kwake na namna ya kuanza kama taasisi ama shirika la kanisa.
Na hicho ni kipindi cha miaka ya 1800 na tulieleza jana. Na afu wakati inaanza, sababu tulisoma katika Biblia tukasema kanisa la Mungu halikosi unabii. Kwa hivyo lazima kuna nabii wa wakati wa kuwaongoza njia. Mungu alisema akiwepo nabii kati yenu nitasema naye. Kwa hivyo lazima kuna manabii ama nabii wa wakati kwa kanisa. Hicho ni kitu ambacho kama tukipinga tutakuwa hatujaelewa mpango wa Mungu. Na tena kwa dunia hivi tunavyoenda mwisho, lazima Mungu angeinua kwa wakati wake yule atakayetuonesha njia, lakini yeyote atakayeleta ujumbe ni lazima apimwe kwa viwango vya maandiko. Ndio hicho kitu tulisema jana. Sasa tukasema inabidi tuweze kumpima yule ambaye anaitwa nabii kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu kuna wale wanaopinga tu na hawajasoma, wanapinga tu. Tena kama mnakumbuka, aliyekuwa anauliza swali jana, tena akasema hata sitaki kumsikia wala kusoma vitabu vyake, alafu anasema tena amekopi vitu vya wakati wa nyuma. Sasa amekopije na hajavisoma vitabu vyake? Ndio hata tukaona sio hata busara kuendelea naye. Sasa leo hivi naomba tena tuweze kwenda mbele kidogo sasa, kwa sababu kuna vitabu tulivyokuja navyo vinavyotuelezea sasa historia ilivyoanza, na naomba niweze kusoma kitabu kimoja wapo. Wakati akipewa unabii mtu mmoja ama huyu mama, na niliwaambia katika uhalisia hakuwa yeye wa kwanza, lakini baada ya wao kuwa wamekataa shuhuda ama wamekataa kupewa ama kuleta kwa watu ujumbe waliopewa na Mungu, ndio akawa ametumiwa huyu binti mdogo. Msomaji, naomba unichukulie hiki kitabu cha maandiko ya awali mara moja. Maandiko ya awali ndio nisomee hiyo. Kuna hivyo vitabu ndio hivyo vinaitwa Roho ya Unabii. Hapa nazungumza na watu ambao wengine wapo katika Sabato na wengine hawamo, wengine hawamuelewi. Hata ambao wanabatizwa katika makanisa ya Wasabato leo hawaelezwi roho ya unabii ni nini, maana hata haisomwi inavyotakikana ama inavyotakiwa kusomwa. Hebu nisomee ukurasa wa 17 Roman Numbers, 17 Roman Numbers. Soma hapo kwa sauti, chukua mic, soma hapo msikie.
Anasema uzoefu, anasema uzoefu wa kundi hili la waumini na kazi ambayo wangelifanya waliipata katika mafungu ya sura ya 10.
Aha. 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 Twende.
Matarajio ya Waadventista yangefufuliwa.
Aha.
Mungu amewaongoza,
Aha.
aliendelea kuwaongoza.
Sawa.
Miongoni mwao walikuwa binti mdogo aitwaye Ellen Harmon.
Aha. Unaona eh? Ndani ya kundi la watu waliokuwa Waadventista, na nilikupatia katika historia jana kwamba kuna watu waliopokea ujumbe wa Yesu kurudi mara ya pili wakaitwa Waadventista basi. Lakini wale waliokuja baadaye kukubali ujumbe wa Sabato ndio wakaitwa Waadventista wa Sabato. Ndio nikakwambia jana, kama wewe unaamini ujio wa Yesu kwamba Yesu atakuja tena katika mwili, achana na wale wanasema Yesu ashakuja na anakuja, ameshakuja ndio yuko moyoni mwako, haji tena kwa mwili, au weka pembeni. Kama wewe unaamini Yesu atakuja tena, kila mtu atamuona atakavyokuja, kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo na tuliwahi kusoma. Wewe ni Mwadventista. Advent manake coming, kuja. Kwa hivyo wewe unaamini ujio wa Yesu, wewe ni Mwadventista. Lakini kama unasali siku ya kwanza ya juma, wewe ni Mwadventista wa siku ya kwanza ya juma. Wale wanaoamini ujio wa Yesu lakini wanasali siku ya saba ya juma ama Sabato, ndio wao wanaitwa Waadventista wa Sabato. Huo ndio utofauti wenu. Sasa tunaambiwa katika hii kitabu ya kwamba alipewa katika lile kundi la watu waliokuwa ni wa Adventista alipatikana binti ambaye alikuwa anaitwa Ellen Harmon. Ellen Harmon ambaye baadaye ndio akawa ameolewa na James White, ndio ikatokana jina linaitwa Ellen G. White. Sasa huyo binti, endelea na andiko kidogo.
Anasema ambaye mnamo mwezi wa Disemba mwaka 1844, Takribani miezi 2 baada ya kipindi cha kukata tamaa, alipata ufunuo wa unabii kwa Mungu.
Twende. kutoka Kwa hiyo kumbe huyu nabii ama huyu binti alipewa unabii kutoka kwa Mungu, alipewa unabii kutoka kwa Mungu. Na hiyo sasa, ili tuweze kupima kama kweli alipewa unabii, ndio tutapima yale aliyoyasema kulingana na neno la Mungu. Na hiyo tulisoma jana katika kitabu cha Isaya 8:20, tulisoma jana. Sasa leo hivi tunakuja sasa kuupima ushuhuda wake. Tunapima ushuhuda wake sawasawa na vile ambavyo jana tulisema. Kama vile mtakuwa mnakumbuka, jana tulisema ya kwamba yeye pia licha ya Yesu kutabiri katika Mathayo 24, alitabiri kuwa kutakuja na kuwa na vita, lakini sasa huyu alikuja kutabiri vita vya kwanza na vya pili. Tutakuja tusome, lakini hebu nenda ukurasa wa 22, Roma ni hiyo hiyo, tupate sasa mwaka waliokuja wakakubali ujumbe wa Sabato. Hii naweka ili tufundishane na wale ambao wengine ni wa Sabato na wengine sio wa Sabato, waweze kuelewa, wasije wakawawekea maneno mdomoni, waweze kuelewa hali ilivyo. Soma hapo tuweze kusikiza wao walipokea muda gani Sabato. Twende.
James na Ellen White
James na Ellen White
walichukua msimamo wao kutoka katika ushahidi wa maandiko.
Twende.
Waligundua katika kijuzuu cha Bates ndipo Sabato ya kwanza Aprili 1847.
Kwa hiyo hiyo ndio kitu nilisema jana, nikasema ujumbe wa hii patakatifu, huu ujumbe wa patakatifu umefunuliwa tena mara ya kwanza na mtu ambaye hakuwa anatunza Sabato, lakini baadaye ukaja kufunuliwa tena. Hata hawa Ellen White pamoja na mume wake hawakuwa wa Sabato ama hawakutunza Sabato, lakini baadaye wakapata kijuzuu kilicholetwa na mtu anaitwa Joseph Bates ambaye ndiye tumesoma hapo. Huyu tena alikuwa ni mzee kuliko wao, ni kati ya watu walikuwa wameshika matengenezo ya afya pamoja na vitu vingine vingi, wakiuishi ujumbe wa wakati kabla ya kufunuliwa kwa ujumbe wa Sabato. Sasa mwaka wa 1847 ndipo ambapo walikubali ya kwamba sasa waanze kutunza Sabato. Kwa hiyo kumbuka, hicho ni kipindi cha malaika anayepewa ujumbe kwa kanisa la Laodikia, ambao ujumbe huo umeanzia 1844. Sasa tunapokuja kueleza sasa kwenye hichi kinara cha taa cha saba, ndipo ambapo tunaeleza kwamba lazima walikuwa waibuke. Sasa kumbuka, 47 ndio wamepata ujumbe tena kwa kupitia kijizuu kilicholetwa na Bates, lakini baadaye ndipo alipoanza sasa kujikusanya kwamba kweli ujumbe wa Sabato ndio huu, wakaanza kuhubiri wao familia yao pamoja na watu wengine waliokubali ujumbe wa Sabato, wakaanza kuwahubiria watu wale waliokuwa wamekuja kuukubali ukweli. Maono ya Mungu yakaletwa kupitia huyu nabii baadaye. Hiyo tumemaliza, eka pembeni hiyo kitabu cha maandiko ya awali. Kuna sasa vitabu hivyo vinaitwa Testimony to the Churches. Kuna gombo la kwanza, naomba unishikie tena tuweze kuelezana vizuri tena kwa nukuu mara moja. Gombo la kwanza nadhani ndio hilo liko hapo chini. Akawa ameonyeshwa ya kwamba kanisa lazima liwe na mfumo, Lazima liwe na mfumo. Jana tulikuwa kuja na hizi tukasema tuje nazo tuweze kuhakikishia kile ambacho tunakisema. Tunahitaji tuweze kusoma katika gombo la kwanza ili tuweze kuona kitu ambacho ukiangalia. Kwanza niweze kutoa historia kidogo. Hicho kitabu tulichokisoma, kama kuna watu ambao wanatusikiza, kitabu kinaitwa Maandiko ya Awali, ni kati ya vitabu vya wa awali sana kuandikwa na Mama White, na hakuandika kama kitabu kimoja Maandiko ya Awali, ziliandikwa kama manuscript ndogo ndogo, zikaja kuunganishwa kutengeneza kitabu kinachoitwa Maandiko ya Awali. Ndio maandiko ya kwanza kwanza kuandikwa na Mama White, lakini akaja akaandika vitabu vingine ama majarida mengine ambayo yalikusanywa kutengeneza shuhuda tisa zinaitwa Testimony to the Churches ama shuhuda kwa kanisa. Sasa hizi shuhuda zimeandikwa kuanzia mwaka 1855, ndiyo kipindi cha shuhuda ya kwanza kwa kanisa, na hii shuhuda imeenda mpaka kipindi cha 1868. Hicho ni kipindi cha shuhuda ya kwanza. Sasa naomba uweze kunisomea katika testimony hiyo ya kwanza ukurasa wa 270, paragrafu yake ni ya pili. Anza hapo juu, anasema
Nasoma. Agosti 3.
Mwaka gani?
Agosti 3, 1861.
Sasa hapa anaeleza sasa 1861. Kumbuka nilikwambia General Conference ya Wasabato imeanzishwa 1863. Sasa maono yamekuja 1861, anasemaje?
Na alionyeshwa kuwa
Na alionyeshwa kuwa
wengine wameogopa Kwamba makanisa yetu yatakuwa Babeli ikiwa wangeunda mfumo.
nini? Unaona, eh? Kwa hivyo kuna mfumo lazima ungekuwepo. Kuna watu waliokuwa wanaita hata kanisa hilo Babeli kwa sababu ya mfumo. Hata leo kuna watu wengine wanaitwa ama wanajiita ama wanaitwa watengenezaji ama wana matengenezo, lakini wanaliita kanisa la SDA, kanisa la Wasabato, wanaliita Babeli kwa sababu ya mfumo, kwamba kwa sababu tu wana mfumo hao ni Babeli. Hao watu hawajasoma roho ya unabii. Hata Mama White mwenyewe, ndio maana kanisa likawa limetengenezwa kwa mfumo kuanzia General Conference mpaka makanisa mahalia. Kwa hiyo ikabidi watengeneze mfumo. Sasa ubaya uliokuja ni huu, ubaya uliokuja ni huu ambao leo hivi nataka niweze sasa kueleza. Baadaye ukisoma katika Early Writings yenyewe ambayo tumetoka kusoma, anaeleza Mama White ya kwamba kuna kipindi ambacho watu wa kanisa watakuja kumsaliti, yaani ujumbe ambao ulikuja kupewa, walipewa kama tunu ya pekee, walikuja kuisaliti na kuiendea mbali. Vito vya thamani waliopewa Waadventista wa Sabato wakaanza kuvikanyaga kwa miguu yao. Ndio maana leo ukiangalia katika logo ya kanisa la Wasabato ilikushaga kubadilishwa miaka mingi. Watu wanaobatizwa na kuingizwa bado wanakuwa hawajui kama ishaga chukuliwa tunu ya Wasabato, ishachukuliwa kitambo. Kanisa leo la Wasabato si la Wasabato mahalia. Hata huyu Ellen White tunayomzungumza leo, kama afufuke leo kwa neema ya Mungu, haingii kwenye kanisa la Wasabato la leo lenye msalaba katika nembo yake, kwa sababu huo ni Ukatoliki na Mama White mwenyewe. Chukulie kitabu kinaitwa Pambano Kuu.